Ni tarehe 11. Sasa huu moto tuliosajili Yanga, huu sio moto wa kawaida, huu unaitwa moto wa gesi. Pandisha ndege, nenda Marekani, tutabomoa kila timu yote inayokuja. Wallahi wa billahi.
Na Shetani ulitamba sana kabla ya mechi ya Taifa Stars. Uliweka mpaka na ahadi kwamba Wakenya waingilie kati. Ikitokea Tanzania hajashinda, ukasema Wakenya sijui wafanyeje. Mwisho wa siku Tanzania hajashinda.
Mimi nimesemaje? Nimeweka ahadi kwamba Taifa Star tusipochukua kombe la chani au tukafungwa na Wakenya waje Tanzania na serikali isiingilie, wakamate Wakenya, wachukue panga wa Kenya, walinoe Raizoto anoe kabisa, walinoe hilo panga, walikate kichwa wa Kenya, hapo hicho kichwa wakizalisha tupige mpira. Ila Wakenya ndugu zangu, nawaambieni ukweli, sisi kwenu bado sisi tuko chini, Kenya mko juu, mmemfunga Wydad, sisi tumefungwa. Leo Kenya watuzidi, mimi naongea ukweli, Kenya wako juu kisoka.
Ametuzidi kisoka.
Kisoka kama wao walifunga Wydad. Nani Wydad?
Morocco.
Morocco ndio nishasahau, wamemfunga Morocco. Mimi Morocco imefanyaje? Imenifunga. Wakenya msinikate kichwa, tuzidi kuna nini kuendelea, mnisamee.
Wakusamee.
Wanisamee Wakenya, usije wakaja kweli.
Na tunapoongea hivi kuna Mkenya yuko pembeni hapa.
Mkenya asije bwana, usije wakanikata kichwa. Wakenya mnisamee, niongee ukweli. Wakenya nyinyi mnajua boli, mpo juu kiboli. Mungu awabariki, lakini tusubiriani mwakani.
Sasa Taifa Stars leo amepoteza. Na baadaye kuna michuano mingine ya kimataifa. Kipi kifanyike ili kesho aweze kufanya vizuri?
Mechi ya kimataifa mimi naona pale kati ndo kumeharibika. Kagoma ndo karibu.
Hapo.
Yaani kati pale Kagoma hajafanya kazi, anaogopa kuumia. Lakini upande wa pili tuko vizuri, Mzize kajituma. Kwa hiyo nilikuwa naiomba hata serikali huko Kagoma imwagie hata asidi kwenye mguu au mpige fimbo. Pale kati Kagoma anafanya nini? Anadondoka dondoka tu. Mpaka refa anakuja kocha anamtoa amu ya mwisho. Mimi nataka niwaambieni wa Tanzania, watu ambao wapendi mpira duniani, hawafuatilii mpira, hawajui chochote, wakina Dija Kopa, wakina Juma Lokole, hawafuatilii mpira, wana maisha mazuri. Ukitaka ufe haraka, fuatilia mpira, iwe Bongo, iwe Taifa Star, iwe Simba, iwe Yanga. Pale unapofungwa yale maumivu ni nusu kifo.
Mbona wewe utakufa?
Mimi nakwambia hivi, mimi hapo ninavyoniona mimi ni mtoto mdogo kabisa na miaka 70, lakini sasa hivi naonekana miaka 100 kwa ajili timu inavyofungwa kama leo misuli imeshakunjika. Kuna kipindi Yanga ilikuwa inafungwa tumekia sisi Tabora, bado mpira unauma. Watanzania, kama wewe shai kusalitiwa na mtu wako, yale maumivu ya mtu wako umemfumania, yale maumivu ndio ya maumivu kwa Taifa Stars inafungwa au timu yako pendwa unaoipenda.
Leo tumetolewa na Chani, tunarudi kwenye michezo ya vilabu moja kwa moja. Mchezo wa kwanza tunaanza na mchezo wa ngao, Simba na Yanga. Kipi unaona cha kuzungumza kuhusu mchezo wa ngao?
Ndugu mwandishi wa habari, narudieni tena, Yanga nilivyosajili kikosi hiki, huu ni moto wa chali, na naweka ahadi, na hii ahadi naomba itekelezwe, na naomba wewe ndugu mwandishi wa habari, hiyo ahadi muitunze ya ngao ya hisani. Naweka ahadi nikiwa nimevaa jezi ya Taifa Star, kama Simba atachukua ngao ya hisani, kama Simba atachukua ngao ya hisani, naomba shabiki wa Simba wataponiona, narudieni tena, naomba shabiki wa Simba wataponiona wachukue shoka, wachukue shoka lile la kupasulia kuni, shoka, shoka, na serikali hiyo isiingilie, wanilaze fyu kama kuni, walipasue katikati ya kisogo mpaka ubongo utoke.
Shoka. Wewe shetani una
Na nilikuwa nasemaje, naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania, ikiona hiyo habari kwamba Baba Rabia wamemkata kichwa, wametoa ubongo na shoka, shabiki wa Simba, ile swala serikali isiingilie, na wasiponikata na shoka na wadharau, Simba hawezi kuchukua ngao ya hisani pale kati na konta pale na ukuta wa mama ndio kuna baka Simba nafunga goli tarehe 16.
Lakini wanasema na wao wana N'Golo Kante katikati pale.
Yule ni mbovu, ni bora hata nani, ni bora hata Ngasa. Ni mbovu, ni mbovu nakwambia. Wachezaji wa Simba wote ndimu, wachezaji wa Simba wote wamelegea. Simba wamesajili Deliti, Simba wamesajili raia, Simba wamesajili Matoyo, Simba wamesajili Maboksi. Wachezaji wako Yanga, waliosajili wachezaji ni Yanga. Tofautisha raia na wachezaji, tofautisha toyo na gari, tofautisha Scania na daladala. Yanga ni Scania. Tofautisha ndege, tofautisha spidi ya ndege na spidi ya bodaboda. Simba tunaifunga, Simba lazima ifungwe ngao ya hisani mara 6.
Na Simba tutapoifunga, naiomba serikali iwaambie matrafiki pale mtapomwona shabiki wa Simba anaendesha bajaji, daladala, ndege, siku hiyo wawanyang'anye funguo, watakuja kuua watu. Simba wote washaribika kisaikolojia, watafuteni madaktari wa kuwatibu akili, watapigwa mara ya sita, watapigwa mara ya sita. Wana Yanga tunachukua ngao ya hisani, tunachukua ngao ya hisani.
Na Jumapili mnatambulisha je?
Jumapili tunatambulisha jezi kama awali nilivyosema, ndugu waandishi wa habari, mwana Yanga yoyote unaoniona, huo ni ujumbe ukufikie. Kama wewe ni mwana Yanga una dhambi, una mume unaenda kuchepuka, una mke unaenda kuchepuka, unaroga, mchawi, kibaka, unaiba, mzinifu, hii jezi ni takatifu, jezi na kibali cha Mungu. Ukivaa una dhambi, hii jezi inakupiga roba mpaka unakufa, inakupiga roba mpaka jezi zako zote zinatoka. Ukitaka kuvaa hii jezi mwana Yanga, katubu dhambi zako zote, mlilie Mungu, mwili wako utakase, hii jezi ndio itakukubalia. Uwe mtukufu kama injinia, uwe mtukufu kama Ally Kamwe, ndio vae hii jezi. Na sasa ya njano ndio ina hasira. Nyamonge, Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu, kaniahidi jezi tatu. Mimi hapa unavyoniona tatu.
Zote tatu.
Kaniahidi jezi tatu Nyamonge, sio mimi. Walemavu wako 200 wote wanaonia jezi za Yanga na za Taifa Stars wapo. Huyu ni Nyamonge anayopenda walemavu. Ndugu waandishi wa habari.
Nikushukuru kwa muda wako.
Na mimi nakushukuru na wapenda waandishi wa habari. Nataka niongee kitu. Naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Waandishi wa habari wote Tanzania, hata kama na followers watatu, waandishi wa habari waheshimike, watukuzwe, wapewe kipaumbele. Yoyote atakayemgusa mwandishi wa habari, serikali mweke ndani maisha yake yote. Nyinyi waandishi wa habari ndio kila kitu Tanzania, kila kitu ndio nyinyi. Mungu awabariki waandishi wa habari, mzidi kuwa imara. Baba Rabia.
Asante.